Jeshi la polisi mkoani Mtwara limetoa taarifa kuhusiana na kuokotwa kwa miili mitatu ya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Miili hii imeokotwa katika pori lililopo katika kijiji cha Hiari mkoani Mtwara. Ni katika mapori haya ya kijiji cha Hiari ambapo pia mwili wa mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi uliokotwa, na sasa kesi inaendelea mahakamani, askari 7 wa jeshi la polisi wakituhumiwa kwa mauaji hayo. Baada ya kutoonekana kwa bodaboda mwenzao kwa siku 7, bodaboda wa kijiwe cha Coco Beach mkoani Mtwara wakiwa na wenzao zaidi ya 100 waliamua kuingia katika mapori haya ya kijiji cha Hiari kumtafuta mwenzao Mohamed Juma Mohamed aliyetoweka katika mazingira ya kutatanisha. Mara ya mwisho Mohamed Juma Mohamed alipakia abiria wawili waliokuwa wamevaa mabegi ambao haikujulikana wameenda wapi. Baada ya kutafuta kwa masaa kadhaa, hatimaye walifanikiwa kuona mwili wa mwenzao Mohamed Juma Mohamed ukiwa umefungwa kamba mikononi na shingoni.
Hii kampani moja. Sababu staili zao ni zile zile na maeneo yao ni haya haya. Staili hizi
Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mtwara ametoa taarifa na kueleza kuwa ni miili mitatu imepatikana hapo ikidhaniwa kuwa ni ya madereva bodaboda na kuwataka bodaboda kuwa makini katika kulinda usalama wao.
Kwa taarifa tulizonazo mpaka kufikia siku ya leo ni kwamba kuna madereva bodaboda watatu ambao wameuawa na kuporwa pikipiki zao. Tukio la kwanza ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022 huko maeneo ya kijiji cha Hiari mkoa wa Mtwara viliokotwa viungo ambavyo vinadhaniwa kuwa ni vya binadamu. Viungo hivyo ni mifupa ya mbavu, ugoko na utumbo mdogo. Viungo hivyo vilidhaniwa kuwa ni vya mtu anayeitwa Kevin George Mbale. Huyu ni mwendesha pikipiki ambaye tangu tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022 alitoweka. Taarifa za kutoweka kwake zilitolewa katika kituo cha polisi Kati Mtwara na baba yake mzazi aitwaye George Joseph Mbale. Pia katika eneo la tukio hilo zilipatikana kaptula moja ya rangi ya kaki, chupi moja ya aina ya boxer rangi ya kaki pamoja na sandals za Kimasai ambazo zilitambuliwa kuwa ni za marehemu Kevin George Mbale. Viungo hivyo baada ya kupatikana katika eneo la tukio vilichukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ili kuweza kufananisha vinasaba na tuweze kuthibitisha wazi kwamba marehemu ni Kevin George Mbale na si mtu mwingine. Tukio jingine ni kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 11 huko maeneo pori la Majengo lilipo katika wilaya na mkoa wa Mtwara, mwili wa mtu mmoja ambaye anadhaniwa kuwa ni Mohamed Juma uliokotwa katika eneo hilo ukiwa umechomwa na kitu chenye ncha kali eneo la sikio upande wa kulia, na pia alikuwa amefungwa kamba ya nguo shingoni pamoja na mikono kwa nyuma. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021, sorry, tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 11 marehemu akiwa kwenye kijiwe chake cha Coco Beach alipakia abiria wawili wakiwa na mabegi mgongoni na kuelekea kulikojulikana. Bodaboda wenzake walifuatilia na baadaye ndio walipopata mwili wa marehemu na kutujulisha sisi polisi, na tulikwenda kwenye eneo la tukio.
Na hivi leo mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Dastan Kyobya amefika katika kijiwe cha bodaboda kilichopo maeneo ya Coco Beach mkoani Mtwara kutoa pole kwa msiba huu na kusisitiza serikali ya mkoa iko imara katika kuchukua hatua stahiki kwa kila jinai inayotokea.
Ambaye amekuja kuleta chokochoko atashindwa.
Na sisi na kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi zote tukiongozwa na Mheshimiwa Brigedia Jenerali Gaguti, mkuu wa mkoa wa Mtwara, tuko imara, tuko timamu na tuko tayari kuhakikisha kwamba kama kuna kosa lolote limetokea au jinai yoyote imetokea, hatua stahiki zinachukuliwa. Kwa hiyo nimekuja kutoa pole na kuhakikishia kwamba sisi tuko pamoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.